Wow. Wow. Leo nina ujumbe mzuri sana juu yako. Ujumbe huu unatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 24 hadi 26. Nasoma kwenye Biblia ya Kiswahili Living Version. Anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha na hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Oh, haleluya! Hapa kuna mambo kadhaa ambayo nataka nikushirikishe ndugu yangu ambaye unanisikiliza. Yesu anasema mbegu ya ngano ikikaa peke yake hata siku moja haiwezi katoboa. Anasema lakini itakapokufa basi itazaa sana. Hapo pa kupazingatia sana, mtu wa Mungu. Anasema mtu akimtumikia, akimfuata Yesu, alipo yeye Yesu na yeye huyo mtu atakuwepo. Kisha huyo mtu atakuja kupata heshima. Kwa nini? Ngoja nikwambie rafiki, unapokuwa peke yako umtaki Yesu, bro, ina maana kwamba umekuwa umeutaka ulimwengu huu. Lakini utakapoamua wewe ufe, yani kufa maana kwamba kuachana mambo ya ulimwengu huu na kumruhusu Yesu, ina maana kwamba umeyakataa maisha ya ulimwengu huu, maana umeyaua maisha ya ulimwengu huu. Ndio ile mbegu inapokuwa imekufa na kuoza, maana kwamba umeacha ya ulimwengu huu, umeyafuata ambayo Yesu yeye ameelekeza. Ina maana kwamba wewe utazaa sana, utastawi, kwa kuwa hazina zote, mafanikio yote, ustawi wote anao Yesu yeye mwenyewe. Kwa unapokuwa umekutana na Yesu, umemkumbatia Yesu hivi, ina maana kwamba Yesu atakupatia yale yote na atakuheshimisha, lakini umtumikie na umfuate. Kwa hiyo ustawi wa maisha yako unatokana na wewe kukaa na yule ambaye ni chanzo cha mambo yote. Yesu ndiye muumbaji wa mambo yote. Yohana 1:1 anasema ya kwamba hapo mwanzo palikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na vyote viliumbwa katika yeye. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyeumba vyote. Yesu ndio mwenye vyote. Ila dunia inaadaa watu. Kwa hiyo ukiamua kufa na kuoza kwa habari ya mambo ya duniani, ukakaa na Yesu ambaye ndio chanzo cha mambo yote, katika yeye vitu vyote vilifanyika, Yesu atashindwa nini kukupa hivyo vyote? Atashindwa nini kukuheshimisha? Lakini sharti ni moja, umtumikie na kisha umfuate. Sio tu umwamini kwamba Yesu nakuamini wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. No, haitoshi. Ya kupasa umtumikie, ya kupasa umtumikie na umfuate. Unamfuata wapi? Maelekezo, mafunuo anayokupa uyafanyie kazi. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakufunulia na kukuelekeza na kukufundisha, uyafuate hayo. Kwa kufanya hivyo umemfuata Yesu. Anamalizia anasema hivi, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimisha. Baba ni nani? Ndio Mungu aliumba mbingu na nchi, yaani yule aliyekuumba wewe, aliumba ardhi na kila kitu unachokiona, atakuheshimisha. Kwa ukimtumikia Yesu, Mungu mwenyewe anakuheshimisha. Bro, achana na heshima za watu watakazokupa. Hii heshima ambayo Mungu anakupatia yeye mwenyewe anakuheshimisha. Yeye anakuheshimu, watu watakuheshimu kwa kuwa Mungu anakuheshimu. Bro, Mungu akubariki sana bwana. Ila kama hujaokoka, fanya mpango uokoke, mpe Yesu maisha yako leo, kwa sababu haya yote yapo kwa yule ambaye yupo na Mungu. Mungu akubariki sana. Mwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako leo.